Kaka.
Fresh.
Kama naona mashabiki wa Dar es Salaam mnajaa, mnaongezeka, mnamotisha kiasi gani leo?
Kama kawaida ndugu yangu. Tunamotisha kutokana na kikosi chetu jinsi kilivyo na matokeo tunayopata. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa hivi kila kona hapa ni Yanga, Yanga, Yanga. Sidhani kama kuna jezi za Azam hapa.
Swala la Feisal aliwezi kuwatoa motisha.
Sisi haliwezi kututoa kwenye morali kwa sababu Feisal ni mchezaji sawa, tunajua mchezaji mzuri sawa, lakini sisi tunaangalia matokeo kuliko mchezaji. Umeona? Kwa hiyo mchezaji yote atakayeanza kwenye nafasi ambayo yupo yeye Fei Toto, najua atauwasha mwingi na tutapata matokeo. Sisi tuna focus kwenye matokeo kuliko mchezaji.
Taarifa za mitandaoni baada ya kusikia kuhusiana na Feisal zilikuwa react kitu gani wewe?
Mimi hizo taarifa hata mimi mwenyewe nimeziona, lakini sija react kwa sababu mimi binafsi sio shabiki wa mchezaji. Mimi ni shabiki wa timu. Umeona? Kwa hiyo nasimama kwenye msimamo wangu ule leo kupigania timu. Mimi ni Yanga. Sawa, mimi ni mwanachama wa Yanga, mimi ni mpenzi wa Yanga, mimi ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi na focus kwenye timu yangu ya Yanga bila kuangalia mchezaji. Kwa sababu ukisema kuangalia mchezaji, mchezaji maisha yake ni mpira. Sawa? Leo atakuwa hapa, kesho atakuwa hapa. Utahama timu? Huwezi kuhama timu kwa sababu ya mchezaji. Mimi ni Yanga. Siwezi kuhama Yanga. Mimi sijalisi, mimi nazaliwa tu ni Yanga. Umeona? Kwa hiyo nikisema kwamba niwe na mapenzi na mchezaji nitakuwa nakosea. Nitakuwa naikosea sana klabu yangu. Umeona? Acha wahangaike, acha wahangaike. Ila Yanga Afrika ndo timu ambayo baba Tanzania hii. Hawatarudi nyumbani.
Kwa hiyo unasema kwamba Fei akienda aende tu.
Hawezi kwenda Fei Toto. Fei Toto ni mali ya Yanga.
Kwa nini? Na umesikia taarifa ameaga kabisa.
Ameaga si kwenye mitandao. Si hata mimi naweza nikapost tu hapa kwamba bwana yeye kuanzia leo mimi sio shabiki wa Yanga. Watu wakalipokea kawaida, lakini mwisho wa siku wanaona niko uwanjani na shangilia goli la Aziz Ki. Watanichukuliaje? Fei Toto ni mali ya Yanga. Sawa? Hakuna mkataba wa kwenda kuvunjwa kirafiki. Sawa? Yaani sio kwamba umechukua tu na mjomba wako, sijui umechukua na shangazi yako, sijui na nani, kwamba tunaenda kuvunja mkataba. Maisha yako hivyo. Huu ni mpira. Sawa? Lazima ufuate process zote ambazo zipo kwenye mkataba wako. Sawa? Ikiwezekana ndio uvunje mkataba. Sawa? Wa Bongo tumekuwa watu ambao wakuchambua sana mikataba na kujua sana sheria kuliko ambazo zile sheria ambazo zipo kwenye mkataba. Sasa hivi kila mtu ukimfuata kwambia, oh, Fei ana haki. Oh, sijui nani ana haki. Vitu ambavyo havipo. Yanga ina mkataba na Fei Toto, Fei Toto ina mkataba na Yanga.
Wanasema kwamba ita analipwa milioni 4, kule anatakiwa akalipwa milioni 600. Na ukweli hilo?
Ni kitu ambacho hakipo. Hakuna timu Tanzania hii ambayo inaweza kulipa milioni 6. Sawa, milioni 600 hakuna.
16.
Hiyo hakuna. Issue ni kwamba kutaka kuchafua Yanga kuonekana kule mchezaji kwamba analipwa hela ndogo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Huwezi kuniambia Fei Toto anakuja kipindi kile ile Yanga ya Mwinyi Zahera alikuwa analipwa hii milioni 4. Hapana. Anakuja kipindi kile hamna labda alikuwa analipwa milioni 1, milioni 2. Sawa. Kwa hiyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda lazima mshahara uongezeke. Umeona? Huwezi kuniambia kwamba Fei Toto anakuja Yanga tu analipwa milioni 4 mpaka leo analipwa milioni 4. Hakuna kitu kama hicho kwenye maisha. Ila mkataba unaongezeka kutokana na performance yake na jinsi mkataba unavyosema. Sawa. Hakuna mtu ambaye hapendi manufaa kwake yeye kwenye ule mkataba. Kila mtu anapenda kwa sababu Fei Toto ni mtu ambaye kwamba ametuonyesha uwezo wake. Ametupatia mechi ngumu zote na anaamua yeye. Umeona? Kwa hiyo ukiniambia kwamba toka amekuja Yanga mpaka leo analipa milioni 4 ni kitu ambacho hakipo. Mshahara unaongezeka kutokana na performance yako jinsi ilivyo. Angefeli hii milioni 4 watu wangeongelea, wasingeongelea kwa sababu kashafeli. Umeona? Ila yeye wanaongelea kwa sababu milioni 4 na uwezo wake ni vitu viwili tofauti. Lakini yote kwa yote uongozi wa Yanga uko imara sana. Sijui umeelewa? Uongozi wa Yanga unathamini mchango wake. Sawa, hii kitu sio ya kukurupuka kwamba umelala tu umeamka unataka kufanya yake jinsi ilivyo kwamba huyu mchezaji ameshafika kiwango hiki chetu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwenye mkataba, tumlipe shilingi kadhaa. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba alipo hata milioni 100, lakini uongozi hujaamua inakuwaje. Kwa hiyo performance yake tunashukuru, ameonyesha performance nzuri na ameonyesha mchango kwenye ndani ya Yanga. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote lazima aongezewe maslahi kwake yeye, kwa sababu anashaona kwamba sasa hivi hamna maslahi. Kwa hiyo maslahi lazima yaongezeke kwa upande wake kwa jinsi ambavyo anavyoona yeye. Na maslahi yataongezeka kwa sababu sasa hivi tuna wadhamini wa chapa GSM, tuna mwamba rais vijana, umeona, engineer Hersi. Kwa hiyo vitu vinaenda taratibu, huwezi kulala tu ukaamka ukasema kwamba bwana mimi nilikuwa mnanipa milioni 4, sasa hivi nataka nipe milioni 8. Hakuna. Sisi wenyewe ni wafanyakazi wa taasisi tofauti tofauti, umeona? Hakuna mkataba ambao unaweza kuongezeka mara mbili ya ule mkataba ambao ulikuwa naye. Zaidi unaongezeka asilimia kutokana na performance yako. Leo hii mnasema, watu wanasema kwamba wanazungumza mtaani kwamba Fei Toto analipa milioni 4. Sawa?
Haiwezekani kwamba amelala asubuhi tu ameamka alipo milioni 8, kitu ambacho hamna. Lazima iongezeke kutokana na performance yake na asilimia ambazo zipo kwenye mkataba. Hawezi kuongezewa tu kwamba bwana, kwa sababu wewe umefunga goli sijui na KMC, sijui wewe umefunga goli 2 na Azam, kwa tunakuongezea milioni 5 kwa utakuwa unalipwa milioni 9. Ni kitu ambacho hakipo. Hivi vitu lazima tufuate process. Tunamshukuru Fei kwa mchango wake, na bado Feisal Salum Toto ni mali ya Yanga, nimemaliza.
About Bongo TV.